Anayepingana na wewe, hata kama sio mchawi, anayesema tu huyu asifanikiwe, huyo ni mtu anayekutumia laana.
Whoever who is against you, even if it's not a witch, whoever says this one shouldn't prosper, that is a person who sends curse to you.
Leo nakutumia baraka kwenye familia yako.
Today I send to you blessing in your family.
Natuma baraka kwenye nyumba yako.
Hallelujah. I send blessing in your house.
Natuma baraka kwa watoto wako.
I send blessing to your children. Amen.
Kula mwili wa Yesu Kristo kunamaanisha nini?
To eat the body of Christ. What does it mean?
Yesu akasema, mkila mwili wangu, mkila mwili wangu na kunywa damu yangu, utapata uzima.
Jesus is saying, if you eat my flesh, you eat my body and drink my blood, you will find life.
So watu wanafikiri uzima ni kupumua.
Now people think life is breathing.
Uzima sio afya.
Life is not only health.
Uzima ni zaidi ya afya.
Life is beyond health.
Uzima ni zaidi ya kupumua.
Life is beyond breathing.
Uzima, uzima.
Life, life.
Oh my God.
Mungu wangu.
Uzima ni nini?
Life. What is life?
Uzima, Bible inasema neno la Mungu lilikuwepo toka mwanzo,
Life. The Bible says the word of God, it was there from the beginning.
na neno alikuwa kwa Mungu, ndani yake kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na ile nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
And the word was with God. In him there was life. And that life was the light of men. And that light shined the darkness. And darkness comprehended it not.
Maana yake uzima kwa lugha nyingine ni ile nuru, na ile nuru inayozungumzwa kwamba ni nuru,
It means life, in other language, is that light. And that light, which is spoken as light, is not the light like this lamp.
sio hii nuru kama taa, ni nguvu inayopigana na giza, ni nguvu inayoishinda giza.
Is the power that fights with darkness. Is the power that overcomes darkness.
Na giza inayozungumzwa hapo sio giza hili unaoliona.
And the darkness that is spoken there is not this darkness that you see.
Kuna giza na kuna giza, kuna giza
There is darkness and there is darkness. There is darkness and there is darkness.
na kuna giza. Giza hili unaolizungumza sio la usiku, inaweza kuwa wewe ni mchana, uko ndani ya nyumba yako, umewasha taa, lakini bado kuna giza limekufunika.
The darkness that you will speak is not of the night. It might be in the afternoon. You are in your house. You are switching on the light, but yet there is darkness that is covering you.
I'm telling you.
Nakwambia.
Unaweza kuwa mna familia nzuri na kuna taa kwenye familia yenu, lakini hamuonekani, kuna giza limewafunika.
You might have a good family and there is light in your family, but you are unseen. There is darkness that is covering you.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
And the light shines in the darkness, and darkness comprehended it not.
Oshakataba, halikuiweza.
Hallelujah. He couldn't comprehend it. Hiyo ni Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Hallelujah.
Inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Aha.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru inang'aa kwenye giza, wala giza halikuiweza. Maana yake nini?
What does it mean?
Giza tafsiri yake
Darkness means
inawakilisha chochote kilicho kibaya kwenye maisha yako.
it represents anything which is evil in your life.
Giza inawakilisha maadui zako.
Darkness represents your enemies.
Giza inawakilisha laana.
Darkness represents curse.
Giza inawakilisha magonjwa.
Darkness represents diseases.
Giza inawakilisha madeni ulionayo.
Darkness represents the debts that you have.
Giza inawakilisha kila aina ya uchawi.
Darkness represents every kind of witchcraft.
Nuru inawakilisha ushindi, inawakilisha furaha, inawakilisha amani, inawakilisha utajiri, inawakilisha mafanikio, inawakilisha afya.
Light represents victory. It represents joy. It represents peace. It represents riches. It represents prosperity. It represents health and light shine in the darkness, and darkness comprehended it not.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Magonjwa hayakuiweza, madeni hayakuiweza, umaskini haukuiweza.
Diseases couldn't comprehend it. Debts couldn't comprehend it. Poverty couldn't comprehend it.
Nimekuja kusema havitakuweza.
I've come to say they won't overcome you.
Familia yako lazima iinuke, nyota zenu lazima zing'ae, giza lazima lishindwe kwenye familia, nuru lazima itawale familia, laana lazima iondoke, baraka lazima iingie.
Your family must arise. Your stars must shine. Darkness must fail in the family. And light must reign over the family. Curse must depart. And blessing must enter.
Pokea baraka, pokea kibali, pokea nuru in the name of Jesus, na iwe nuru kwenye maisha yako.
Receive blessing. Receive favor. Receive light. Katika jina la Yesu. May it be light in your life.
Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu Kristo.
Receive, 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 receive. In the name of Jesus Christ.
Nuru yako ikang'ae, maisha yako yakang'ae, na ukainuke na ukaangaze kwa jina la Yesu.
May your light shine. May your life shine. May you arise and shine in the name of Jesus.
Twende tuone shuhuda, mpendwa mtazamaji. Glory to God. Madhabahuni, karibu tuone shuhuda.
Welcome and see the testimonies.
Alais, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Beatus Kichele, nimetoka Tabora. Kwa kweli Namshukuru Mungu kwa sababu anamtumia mtumishi wake,
Ndiyo.
na naomba Mungu azidi kumweka kabisa. Mimi siombi mwaka 1000, naomba miaka yote.
Miaka yote.
Yes. Mtume,
Ndiyo.
narejea mafundisho yako ambayo yamekwenda kubeba kwa maisha yangu, yamebeba album
Ndiyo.
kuvamia kambi ya Washami.
Wangapi nakumbuka hiyo?
Mtume, kambi ya Washami ambao nilikuwa naifikiria kwamba ipo kwenye mgodi. Nina mgodi wangu ambao ulikuwa umekimbiwa kabisa na watu.
Mgodi.
Mgodi nilikuwa nachimba madini ya dhahabu. Lakini watu, kwa sababu hakuna kitu, nilikuwa na mchanga wangu ambao nimeukusanya muda mrefu, mwaka mzima, ukakosa thamani, nikaupima hausomi.
Ukawa usomi.
Hausomi kabisa, ni zero, ppm 0.
Aha.
Basi nyumba yangu ilikuwepo nayo nikashindwa kabisa kuimalizia.
Ndio.
Lakini siku moja wakati unatamka kwamba tunakwenda kuvamia kambi ya Washami, ilikuwa ni mkesha wa Ijumaa. Asubuhi kulipokucha, nikasikia mtoto anakuja kuniambia, baba, kuna mti umekauka hapa nyumbani.
Baada ya kuvamia kambi ya Washami, asubuhi mti umekauka.
Baada ya kuvamia kambi ya Washami, asubuhi mti ukakauka. Ni mti ambao tulikuwa tunautegemea kwenye kivuli. Tulikuwa tunakaa chini yake, una matawi mazuri ya ustawi kabisa.
Mlimwagia maji katika ardhi hiyo.
Tulimwagia eneo lote pale nyumbani maji na mafuta.
Chochote kinachopigana na wewe kilichoweka kwa nia ya giza kikauke kwa jina. Na wanautegemea ni mti wa nini? Kimvuli.
Kivuli.
Lakini kumbe kina kazi nyingine.
Mtume, kulikuwa na madude mengi yanapita kwa upangaji wangu pale, yanakanyaga usiku kucha. Mti ulipokauka na kila kitu kikakauka,
Kila kitu cha giza kikakauka,
hakuna kishindo tena, walilala usingizi mpaka leo wanalala usingizi mzuri.
Pigia Yesu makofi.
Halafu baada ya mti kukauka, nilikwenda kupima mchanga.
Ndio.
Siku hiyo mama akaniambia nenda kapime sasa mchanga. Naona hapa mchanga uliokuwa zero.
Mchanga uliokuwa zero.
Mtume ukasoma 1.5 ppm.
Pigia Yesu makofi.
Na tayari nina prosesi za kupeleka plant.
Aha. Tayari.
Na pia nyumba yangu mchanga ndio huo.
Ndio huo hapo.
Nyumba yangu ambayo ilikuwa imekuwa sugu kumalizika, nikamalizia kabisa.
Kabisa.
Yaani nakwambia ikawa ni safi. Mungu amenisaidia.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza?
Yes.
Na wewe upokee leo katika jina la Yesu. Wangapi wanasema tuanze upya kambi ya kuvamia Washami? Operation vamia kambi ya Washami. Aha.
Mtume, Mungu akubariki sana.
Amen.
Na azidi kukuongezea maono kwa ajili ya kutusaidia.
Amen.
Asante.
Arise. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze. Mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 3 nilifika hapa.
Ndio.
Nikarudi, niliporudi nyumbani nikaanza kukomboa familia. Mungu, tulipokomboa familia tukamwaga maji ya upako.
Ndio.
Mungu alitutendea.
Aha.
Tuliinuliwa kiuchumi.
Uliinuliwa kiuchumi wewe na familia yako?
Mimi pamoja na mume wangu.
Ndio.
Tunashukuru Mungu alichotutendea, tumenunua nyumba mbili.
Kwa kufuatilia operation Komboa Familia.
Ndio.
Hizo nyumba mmenunua?
Ndio, tumenunua nyumba mbili.
Pigia Yesu makofi. Kabla ya hapo ilikuwaje?
Kabla ya hapo tulikuwa kawaida tena, tulikuwa chini kabisa, hatukuwa na hizo nyumba. Na 12.
Aha.
Nilivyorudi tukanunua uwanja, tukajenga pia nyumba nyingine ambayo ni nyumba ndani ya fence, mtumishi.
Ndani ya fence.
Nyumba ndani ya fence ya Ndiyo mtumishi.
hiyo hapo. Pigieni Yesu makofi mazuri. Aha.
Pia tumefungua biashara.
Mmefungua na biashara.
Ndiyo mtume, tuna godown ambayo tumekodisha tu, lakini pia tumeweka mzigo.
Mmeshaanza kununua nini ile?
Ni mpunga pamoja na mahindi mtume.
Pigia Yesu makofi.
Mmeshanunua na kununua?
Ndiyo mtume, na ndoa hayo tumeshaanza kuweka, tumeweka takribani ambayo tunaweka ni mahindi pamoja na mipunga 4,050.
Pigia Yesu makofi. 4,050.
Ndiyo.
Oh ya ya. Unayo furaha?
Ninayo furaha mtume.
Nani amekutendea?
Mungu amenitendea.
Amen. Amen. Njoo hapa.
Alais.
And shine.
Mimi naitwa Siriakus Gerard Mtungerei kutoka Kyerwa, mkoa wa Kagera.
Ndio.
Mimi nilipigika kiuchumi. Ni mwanzoni nilikuwa na maisha mazuri, nina nyumba na biashara na gari ya kutembelea.
Ndio.
Mwisho nilianza kufilisika, nilikuwa nafanya biashara ya mazao. Nikaanza biashara kuharibika, naenda vibaya vibaya, nikienda mara mimi ndio gari yangu ndio ikamatwa, nikienda napata visanga visanga.
Ndio.
Mwisho nikafilisika kabisa. Nilipofilisika mwanamke akaona mimi sifai. Mwanamke akaanza kujifanya yeye ndiye mwenye nyumba.
Ulipofilisika?
Nilipofilisika akaanza dharau za hapa na pale. Mwisho mwanamke alivyoona nimefilisika kusudi anifukuze, akabidi aende kuomba taraka.
Ili akufukuze.
Ili anifukuze pale.
Sio wewe umfukuze.
Sasa yeye alitaka yeye anajimarisha yeye kwamba yeye ndiye kafanya kila kitu pale.
Kwa hiyo
kwamba mimi sijafanya kitu chochote pale.
Na pale mlifanya wote?
Tulifanya wote, lakini mimi ndio nilikuwa mfanya biashara. Basi alivyoenda mahakamani akaomba taraka, taraka mahakama za mwanzo wakatoa mgao wa mali. Wakasema hiyo nyumba ambayo tulikuwa tumejenga mjini tuiuze, nipate 55% na yeye apate 45% kulingana mimi tulivyozalisha. Baadaye mwanamke akurizika akaenda kuomba rufaa. Tulivyoomba rufaa mimi niliona amenisumbua sana, nikamuuliza nataka nini kutoka kwenye maisha yangu? Akasema mimi nataka nyumba kwa ajili ya kulea watoto. Nikamwambia mheshimiwa, mpeni nyumba, mpeni, Mpeni kabisa na hiyo shamba ambayo iko kwa mazingira ya nyumba, akapeleke.
Mpeni.
Mimi nitaenda kutafuta, mimi ni kijana bado mdogo. Basi mtume, nikiwa huko nimekodi ka nyumba ka ovyo ovyo. Nikasikia taarifa zako unakuja Bukoba.
Bukoba.
Ndio hapo kwa kweli sikuwa hata nauli ya kwenda Bukoba.
Hata nauli?
Hata nauli sikuwa nayo. Nikampigia mama nikamwambia mama, naomba unisaidie 100,000, naenda Bukoba kuna mtume. Mama akasema nikasema na tena nikamdanganya, nikasema mama, nimeuza kahawa sijalipwa bado. Naomba unisaidie, nikija nikalipwa nitakuja nikurudishie. Hapo hapo akanitumia nikaja kule Bukoba. Bukoba tulimaliza kongamano ya siku 3 pale. Nilivyorudi nyumbani ukasema nenda mtafanikiwa kiurahisi. Nilivyorudi nyumbani mtume, ndani ya mwezi mmoja nilipata dili ya milioni 7.
Ndani ya mwezi
mmoja. Mtume, nikiwa hapo alitokea bwana mmoja akasema nyumba yangu, nilikuwa najihusisha na dara viwanja na nyumba. Jamaa mmoja akasema nyumba yangu bwana ilikosa wateja, mimi hii nyumba nitakuja kuiezua, nitaenda nijenge kule nilikohamia pale. Akasema hivi ulikuwa unataka shilingi ngapi? Akasema wewe unanipa ngapi kama unataka ununue? Nikamwambia mtume, mimi nitakupa milioni 7. Akasema kama unazoleta.
Leta.
Mimi nikamwambia lakini sasa tunajua unapopata hela huwezi kuzimaliza. Nikasema mimi labda nikupe milioni 4 kwanza. Akasema leta hizo hizo.
Milioni 4.
4. Akasema 3 utakaa na kudai. Nikakaa hivyo, baadaye kidogo ni mtu mmoja akanipa deal, akanipa mpango, akasema lakini nenda pale. Nilikuwa na biashara, nilivuna kahawa nikaenda nikafungua biashara ya adu, ya. Nikaenda benki hapo nikakopeshwa shilingi milioni 20. Basi mtume, nikaanza kupambana. Mwaka mwingine ulivyoingia nikafanya biashara ya kahawa, nikapata nyumba nyingine ya pili milioni 25.
Nyumba ya pili. Hiyo ni ya pili.
Nyumba ya pili. Hiyo hapo mtume.
Ya kwanza?
Hiyo hapo mtume. Hiyo ina hati kabisa na Ndio.
Ina hati. Ya pili?
Basi mtume, mwaka huo huo biashara nikarudisha ya mazao, nikaendelea. Sasa hivi bado naendelea mtume. Na ya duka nikafungua kama ya kuweka tu ya familia.
Umefungua na duka?
La biashara ya kawaida ya kuweka kama matumizi ya familia.
Amen. Amen.
Bado na biashara nyingine ya mazao. Nina shamba moja, nilikuwa na shamba kama eka 5 hivi, lakini sasa hivi na ekari 15.
15
za kahawa mheshimiwa.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Hizo hapo mtume.
Kwa hiyo mtume, shuhuda ya pili, mwanamke anashindwa, anataka jinsi ya kurudi, anashindwa mtume.
Sasa Hawezi kurudi tena.
Hawezi kwa kweli, alinitesa sana mpaka nipeleka gerezani kwa kutaka kujifanya yani.
Alikutesa?
Alinitesa sana, siwezi kumrudisha katika maisha yangu mtume. Anajihusisha sana mambo ya ushirikina sana.
Wanawake mnasikia? Haya.
Na hata kufilisika kwangu ni kwa sababu ya kwenda kwenye ushirikina wake ndio ikanituma. Basi mtume, ushuhuda wangu wa pili, nilioa mwanamke mwingine akasema yule hatazaa kweli, akasema mimi hawezi kuzaa labda kama mimi sijazaliwa.
Nani alisema huyo?
Mwanamke huyo tulioachana.
Akasema huyo hawezi kuzaa.
Hawezi. Kweli nilihangaika kwa waganga, nikaenda kila sehemu, baada mwisho nikakata tamaa, nikasema ngoja niachane navyo. Nikaendelea kujiunganisha kwako, nikaomba, nikaomba, nikawa na mtu wa imani. Mwanamke sasa hivi ana ujauzito wa miezi 5.
Tayari?
Tayari mtume.
Pigia Yesu makofi. Msiende kwa waganga, kimbilia madhabahu ya Mungu. Njoo hapa.
Arise. Namshukuru Mungu kwa madhabahu hii jinsi ilivyonitendea. Mimi nilikuwa ni mlimaji ambaye kwa mazao moja ya korosho.
Mazao ya korosho.
Ya korosho. Nilifika kusini 2016, nikafika 2021 nikaijua madhabahu hii. Nikaanza kufuatilia, nikaanza kwa nilikuwa ni mlevi, nilikuwa mvuta sigara, mwisho nikaacha yote. Baadaye ikafika 2023 wakanihusisha na mambo ya mashamba ya mikorosho.
Ndio.
Nikakodi ya mashamba ya mikorosho mwaka wa kwanza 2023 sikufanikiwa. Sikutumia madhabahu hii mafuta ya hapa. Nikaingia 2024 nikaingia pale na mafuta ya upako na udongo na maji. Nikamwaga mle kwenye mashamba. Nikavuna kwanza awamu ya kwanza 2024 gunia 75.
Ulikuwa unavuna gunia ngapi mwanzoni?
Mwanzoni nilipoingia pale nilipata gunia 4 tu.
Ulikuwa unapata gunia 4 tu?
4 tu.
Baada ya kufuatilia upako
nikapata gunia 75 2024.
Pigia Yesu makofi. Shamba lile lile.
Shamba lile lile. 2025 nikaingia tena, kana pesa sasa bidi ulipe na zile gharama ambazo za mwaka huu. Nimelipa, nikaingia mwaka jana. Nikapata gunia 85.
Pigia Yesu makofi.
Kutoka hapo nikashukuru Mungu. Nikaingia na mimi ni biashara vile vile, mfanya biashara ambayo wa kitimoto. Na ofisi zangu za kitimoto nilikuwa nahudumia kule. Lakini kutoka hapo nikawa sizalishi hata kidogo, nikizalisha so, nikipandisha nguruwe labda 15, kama mwaka jana nilipandisha nguruwe 15 nikapata watoto 70. Lakini 70 wakafa, wakabaki watoto 18 tu. Paona tumia upako. Lakini kasema hapana, Mungu utanijibu tu. Mwaka huu nimeingia katika umwagiaji wa mafuta na nini na maji na udongo. Nimezalisha watoto 85 kuanzia mwezi wa pili tarehe 2.
Watoto 85.
85 na wako hai mpaka sasa hivi.
Pigia Yesu.
Ila sikupiga picha yao, akasema ukae vizuri, nije leta ushuhuda huu.
Pigia Yesu makofi. Unao furaha?
Naye furaha mno.
Familia yako ipokee uponyaji in Jesus name.
Your family may it receive healing in the name of Jesus.
Amen, amen. Twende haraka shuhuda za WhatsApp.
Let us go to the
Amen. Ameweza kusema arise. Kwa majina anaitwa Joyce Mlelwa, natokea Igwachanya, wilaya ya Mwanging'ombe. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze kwa matendo makuu aliyonitendea. Pia ninaomba msamaha kwako mtume na kwa Mungu pia, kwa kuwa nilikuwa na kusema vibaya sana na nilikuwa nasema kuwa wewe ni Freemason, ila kwa sasa ninaamini madhabahu ya Inuka Uangaze. Mtume, niliteseka na presha pamoja na vidonda vya tumbo kwa takribani miaka 43 bila kupona, lakini baada ya kutumia maji na mafuta ya upako nikiwa nyumbani nilianza kuona mabadiliko katika mwili wangu, lakini pia walianza kufa wadudu hao wanaoonekana hapo. Mtume, nilipokuwa nikimwaga maji na mafuta ya upako na kuendelea kutumia, nilianza kufunguliwa taratibu taratibu, na sasa nimepona moja kwa moja. Tokea siku hiyo sijaumwa tena. Lakini pia mtume, niliandika maombi 12 mwaka 2025 kwamba mtoto wangu apate mume sahihi kirahisi sana, na tayari amefunga ndoa. Maombi yamejibu kama nilivyoandika. Hakika namtukuza Mungu wa madhabahu hii ya Inuka Uangaze kwa matendo makuu, na Mungu akupe maisha marefu. Arise. Kwa majina naitwa Shingu Katinda, natokea Mbeya. Namtukuza Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze kwa matendo makuu aliyonitendea.
Mtume, mimi toka kuzaliwa nimezaliwa kwenye familia maskini sana. Hadi nimekuwa ni zaidi ya miaka 22 tunateseka na umaskini. Yaani nikisema umaskini ni zero kabisa. Na muda huo huo tunateseka kiuchumi. Mama yangu alikuwa anaumwa, anavimba mwili mzima. Tukienda hospitali wanasema hawaoni ugonjwa. Na kwa waganga tumeenda, kazi yao ilikuwa ni kutudanganya tu na kutulia hela zetu. Hakuna chochote. Lakini baada ya kuanza kusikia taarifa ya madhabahu Inuka Uangaze na kuanza kufuatilia mtume, tukaanza kufunguliwa. Mama yangu amepona na uchumi umefunguka kwa muda mfupi tu. Sasa tumeinuka, tunamiliki ng'ombe 12, mbuzi 13 na tumeweza kujenga nyumba ambayo tulikuwa hatuwezi kwa miaka yote hiyo. Mtume, Mungu akubariki sana, endelea kuhudumia na wengine. Arise, kwa majina anaitwa Kalipita, natokea Morogoro. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea mimi pamoja na familia yangu, hasa kwa mtoto wangu. Mtume, mwanangu alikuwa anakuwa wa mwisho darasani, akifaulu sana basi ni wa pili kutoka mwisho. Lakini ukiangalia ninalipa ada nyingi sana na mtoto hakuna mafanikio yoyote. Lakini kupitia madhabahu ya Inuka Uangaze, na nilipoanza kujiunganisha nikawa natumia maji na mafuta ya upako, nafuatilia Operation Komboa Familia, mtume, mambo yamebadilika. Sasa mtoto wangu amefaulu vizuri, amekuwa mtoto wa pili kutoka mwanzo. Mtume, Mungu akulinde na akubariki, akupe maisha marefu yenye afya. Amen. Ameanza kusema usiogope, amini tu. Kwa majina naitwa Fatuma Ramadhani, natokea Tabora. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea mimi na familia yangu. Mwaka 2022 mama yangu aliumwa sana, nusu kupoteza maisha. Tulihangaika hospitali na kwa waganga bila mafanikio yoyote. Ila baada ya kujiunganisha na madhabahu ya Inuka Uangaze, mama yangu alijisaidia kamba ya Manila na baada ya hapo amepona, ni mzima kabisa. Shuhuda yangu ya pili, mtume, huyu mtoto wangu alipatwa na degedege ghafla tu. Nilipompaka mafuta ya upako na maji ya upako, mwanangu alipona kabisa. Lakini pia mtume, niliandika maombi 12 nipate mtoto wa kike. Mtume, ilitokea kama nilivyoandika na tayari sasa nina mtoto wa kike. Hakika Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze anatenda.
Hallelujah, hallelujah. Huu ni mkono wa Mungu.
Anywhere you are, this is the hand of God.
Na hizi ni shuhuda za matendo makuu ya Mungu.
And these are testimonies of the mighty works of God.
Tusimame pale tulipo.
Let us stand where we are.
Simama pale ulipo.
Stand up where you are.
Tutakuongoza maombi ya dakika chache sana leo.
I will lead the prayers and very shortly there.
Tutaombea maombi 12.
We'll pray for 12 prayers.
Baada ya hapo, katika jina la Yesu.
After that, in the name of Jesus Christ.
Inua mikono, sema Baba, katika jina la Yesu.
Raise your hand and say, Father, in the name of Jesus, thank you for my family.
Asante kwa ajili ya familia yangu. Asante kwa ajili ya ukoo wangu.
Thank you for my clan.
Asante kwa ajili ya nyumba yangu.
Thank you for my house.
Ninaomba rehema kwa ajili yangu na familia yangu na vizazi vya familia vilivyopita.
I ask for mercy over me and my family and the generation that passed.
Naomba msamaha wako.
I ask for your forgiveness.
Naomba rehema zako.
I ask for your mercy.
Naomba utakaso wako.
I ask for your cleansing.
Paza sauti, omba rehema, omba msamaha, omba utakaso kwa jina la Yesu Kristo.
Raise your voice and ask for mercy. Ask for forgiveness. Ask for cleansing. In the name of Jesus Christ. Baba Mtakatifu, tunaomba rehema, rehema zako Mungu katika jina la Yesu.
Omba pale ulipo. Omba rehema kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nyumba yenu.
Baba, tunaomba rehema zako. Uturehemu Jehova. Rehemu familia zetu.
Mwambie Bwana rehemu.
Rehemu nyumba zetu.
Naomba msamaha wako.
Rehemu watoto wetu.
Naomba rehema zako.
Rehemu maisha yetu.
Naomba utakaso wako.
Uturehemu e Bwana.
Naomba huruma zako.
Utusafishe e Bwana.
Paza sauti.
Utuhurumie Jehova. Wewe ni mwingi wa rehema.
Watu kwenye mitandao, paza sauti.
Asante. Tunakushukuru Mfalme. Rika baba basheketerebo sakata baba yande repo seketerebo sayanda rababosa rika papa rababa bashoketereko sayanda rababosa reko riazata rabababa yakerebo santa rabo seketerebo shakata riko kosheketerebo sayanda rababose reko riazakata rabosakata rababa yande rekosa.
Yanderebo shandara barabaraba. Ribo bosha baba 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 baba. Repo shakata baba baba. Repo kuta rababa shantara baba. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Raba shakata baka. Rebo shantara baka. Rebo karaboshita. In the name of Jesus.
In Jesus' mighty name.
Sema asante Yesu kwa rehema zako na upendo wako.
Thank you, Jesus, for your mercy and your love.
Sema ninajitenganisha na kila laana za kwenye ukoo na kila vitu vya laana kwenye ukoo vinaofuatilia kwenye damu ya ukoo.
Say, I separate myself from every clan of my and all the things of cursing in my clan, whichever that follows in my bloodline, I come out of that curse.
Ninatoka kwenye hiyo laana kama Ibrahim alivyotoka.
As Abraham came out, I come out of that curse.
Ninatoka kwenye hizo laana, natoka kwenye hayo magonjwa, natoka kwenye hiyo sanamu, natoka kwenye matambiko yao, najitenganisha na maagano ya waganga.
I'm coming out of those diseases. I'm coming out of that. I'm coming out of those riches. I separate myself from the covenant of Witchcraft.
Anza kujitenganisha na Na laana za kwenye familia.
Begin to separate yourself from the curses of the family.
Jitenganishe na laana za kwenye familia.
Separate yourself from the curses of the family.
Kila mmoja tangaza, najitenganisha na laana za kwenye familia ya ukoo wangu, laana za kwenye damu, laana za matambiko, laana za waganga, laana za mizimu tuliyoifanya.
Everyone declare, I separate myself from the curse of my family. The curses of the bloodline, the curses of riches, the curses of witches, the curses of the ancestors that we did.
Rabo shakataba.
Katika jina, separate yourself.
Jitenganishe, tangaza, ninatoka, ninatoka mimi, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye laana za ukoo.
Declare, I come out. I am coming out. I am coming out in the name of Jesus. I am coming out of the clans curses.
Jitamkie, jitamkie
Declare to yourself, declare to yourself. Katika jina la Yesu.
pale ulipo unanitazama, pale ulipo unaisikiliza, tangaza, ninatoka.
Where you are, whoever is listening, declare, I'm coming out. I'm coming out from the clan's curse in the name of Jesus the Christ.
Yandaraba shanderebe shandaraba baba likarababa shataraba baba baba repo shikata baba baba rienterebokura baba baba ribobosha baba kantaraba baba kanderebosi karababa.
Ripa shekete saya darababosa. Repo shekete reka kakarababa. Yande rebo sakata rababa jete reko saya daraba. Katika jina la Yesu Jehova tunajitenganisha in Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninainua mikono yangu, ninaomba baraka kwenye familia, baraka kwenye familia yangu, baraka kwenye nyumba yangu.
Father, in the name of Jesus, I am lifting up my hand. I ask for blessings over families, blessings on my family, blessings on my house.
Omba baraka za Mungu juu ya nyumba yako.
Ask for blessings of God over your house.
Paza sauti, omba baraka.
Raise your voice. Ask for all of you pray.
Watu walioko majumbani, walio kwenye redio, studio, redio yote, mitandao yote, TV yote, omba, omba, omba.
You at home, those on radio, on the studio, any radio, all the social medias, all the TV. Pray, pray, pray.
Pray, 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 pray.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba baraka kwenye nyumba zetu, baraka kwenye familia zetu, baraka kwa watoto wetu.
Pray, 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 pray. Tamka, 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 tamka.
Mungu, tuachilia baraka, baraka zako kwenye nyumba zetu, baraka zako kwenye makazi yetu, baraka zako kwenye mitaa yetu. Baba, tunaachilia baraka zako, baraka zako Bwana, baraka zako ni nuru itokayo kwako, baraka zako Bwana ni uzima utokao kwako, baraka zako Mungu ni afya katika jina la Yesu, ni utajiri utokao kwako Jehova.
Ripo sakaba shakaba sakaba ripo sakaba sakaba shakarababa riko sikarababa baba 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 ropo shikaba baba baba.
Baba, tunaachilia baraka, baraka kwa watoto wetu, baraka kwenye nyumba zetu, baraka kwenye makazi yetu, baraka zikatembee nasi katika jina la Yesu.
Pray, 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 pray.
Tunaomba baraka zako Jehova. Jesus mighty name.
Sema Baba, tunainua maombi 12 kwa kila mmoja wetu aliyeandika.
Father, we lift our 12 prayers. And everyone who wrote the 12 prayers, we ask that you answer them.
Tunaomba umtendee. Tunainua ombi la kwanza, tunaleta ombi la pili, la tatu na la nne, la tano na la sita, la saba na la nane.
We lift the first prayer. We lift the second prayer, the third and the fourth, the fifth and the sixth, the seventh and the eighth.
Tunaleta ombi la tisa, tunaleta ombi la 10, la 11 na la 12.
We bring the ninth prayer. We bring the 10th prayer, the 11th prayer, and the 12th prayer.
Mtendee kila mwanaume, itendee kila familia katika jina la Yesu.
Answer every man. Answer every family. In the name of Jesus.
Kila mmoja apokee majibu.
Everyone, may they receive answers.
Paza sauti, omba, ombea maombi 12.
Raise your voice and pray. Pray for the 12 prayers.
Paza sauti, omba, ombea maombi 12.
Raise voice and pray. Pray for 12 prayers.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Maombi 12.
12 prayers.
Mwambie Bwana, ninaombea maombi 12, nayainua mbele zako.
Tell the Lord, I am praying for the 12 prayers. I lift them before you.
Tendee kila mwanaume, tendee kila mwanamke, itendee kila familia.
Answer to every man. Answer to every woman. Answer to every family.
Pray now.
Omba sasa katika jina la Yesu. Rika babo shete reko sayanda rabababa.
Yakarababa shakarababa shakarababa shekerebebe shantarababa ropo shakababa baba rapa sikababa baba ribo shikarababa baba rianderebebo shikarababa ropo shababashi karababa.
Yate reko sukoto robro shekete. Riko kochakata babarianda. Ripo sekrato shekete reba. Repo sakrata bariande. Ripa pa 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 pa. Yakarababo sekrete reko zanta rababose.
Omba kwa ajili ya maombi 12.
Ripo poshekete reka zanta rabababa.
Inua maombi ya kwanza, ombi ya pili, ya tatu.
Yante reko sata ribo sakrata.
Inua ombi la nne, inua mbele za Mungu.
Repo poshekete reka raba.
Ombi la tano, ombi la sita na la saba.
Rena rabo boshete reko sayanta raka rabababa.
Pray, ombea ombi la saba, ombi la nane, ombi la tisa, ombi la 10, ombi la 11.
Yate reko posete rekosa. Repa pashakata rabababa. Repa sokrato reko posete rekosa.
Baba, mtendee kila mmoja. Ombi la 12, ombi la 12.
Father, answer to everyone. The 12th prayer, Father. We are praying over all the 12 prayers, oh Lord.
Pray now.
We lift them up, Almighty God. Answer our prayers, oh Lord. Father, we pray that you answer our prayers. Father, we pray that you answer every man, every woman, every child, every group, every office, every business, Almighty God.
Omba, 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 omba,
Whoever wrote the prayers, oh Lord. Father, we pray, we lift them up, oh Father.
omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani.
You answer our prayers, oh Lord, in the mighty name of Jesus the Christ. Reka sheketebo koria zanta rapa pa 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 yeka rababa sokata rababo shete riko sete reko zonta rababa yakete rebo sakata rababa yeterere koria zente reko sakata rababa shekete reko sa oprazekete rere koria zante ripa pashakata baba yanta rababo Ratoshekete repoko sekrata barianta ripa papa ya karababa yate reko sakata rababo sakata repapa shakata yante reko sakata.
Shikarababa shandereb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 e shandarababababababa ropo shakababa ropo shikababa rapakutarabashika ropokutarabashika riko sikarabababababababa Ripo shikara ba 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 ba. Ripo shikara ba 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 ba. Ramba shikara ba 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 ba.
Katika jina Yesu tunainua maombi yetu Bwana, maombi yetu 12 Jehova, kila aliyeandika, yoyote anayeandika sasa, yoyote anayetamka wakati huu, Bwana ukatujibu, ukatutendee kwa huruma zako, ukatujibu kwa rehema zako, ukatutendee kwa pendo lako, ukatujibu Jehova kama ulivyotupa maagizo kupitia kinywa cha mtumishi wako, nasi tumeandika.
Raba ba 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 ba. Shantara ba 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 ba. Shikara ba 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 ba. Shikara ba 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 ba. Shikara ba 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 ba.
Baba, tunaomba majibu, ututendee Jehova, utukumbuke Bwana, ukatupe majibu Jehova, ukatutendee Bwana, ukajibu maombi yetu ya mwaka huu, mwaka 2026, mwaka huu Jehova, ukatujibu maombi yetu, ukatutendee Bwana, tukauone mkono wako, tukazione rehema zako, tukauone utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Shikara ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Shikara ba ba shitara ba ba shitara ba ba shantara ba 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 ba. Riba ba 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 shantara ba ba. Pray in the name of Jesus. Kila mmoja inua mikono juu.
Everyone lift up your hand.
Popote unaposumbuliwa kwenye mwili, weka mkono mmoja Mmoja weka juu.
Anywhere you're troubled in your body, lay hand and another one lift it up.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I release healing over you.
Ninaachilia uponyaji juu yako. Naachilia kufunguliwa juu yako.
I release deliverance over you.
Naachilia kufunguliwa juu ya maisha yako.
I release deliverance over your life.
Natangua ishara za giza.
I frustrate signs of darkness.
Navunja roho za madeni.
I break the spirits of death.
Navunja roho za kichawi.
I break the spirits of divination.
Navunja roho za laana.
I break the spirits of curse.
Navunja roho za magonjwa.
I break the spirits of death, or the spirits of death.
Navunja roho ya mauti. Ninavunja roho ya mauti juu ya maisha yako.
I break the spirits of death over you.
Ninavunja roho ya kucheleweshwa.
I break the spirit of delay.
Kucheleweshwa kiuchumi.
Delay in economy.
Kucheleweshwa kuolewa.
Delay in marriage.
Kucheleweshwa kuinuka.
Delay in Delay in building.
Kucheleweshwa kujenga. Kucheleweshwa kuinuka.
Delay in arising.
Kucheleweshwa kupandishwa cheo.
Delay in promotion.
Ninavunja roho za kucheleweshwa.
I break the spirit of delay.
Kucheleweshwa kupandishwa vyeo.
Delay in promotion.
Kucheleweshwa kusoma au kufaulu.
Delay on passing or studying.
Kucheleweshwa kupata kazi.
Delay having jobs.
Ninavunja roho ya kucheleweshwa.
I break the spirit of delay.
Ninavunja roho za magonjwa.
I break the spirit of disease.
Achia maisha ya watu hawa.
Loose these people's lives.
Achia maisha yao.
Loose their lives.
Achia uchumi wao.
Loose their economy.
Achia nyota zao.
Loose their stars.
Achia kazi zao.
Loose their jobs.
Achia ndoa zao.
Loose their marriages.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji. Pokea muujiza.
Receive healing. Receive miracle.
Pokea uzima.
Receive life.
Pokea afya.
Receive health.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pokea kufunguliwa sasa.
Receive deliverance now.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Na iwe nuru kwenye maisha yako.
May it be light in your life.
Na iwe nuru kwenye familia yako.
May it be light in your economy.
Na iwe nuru kwenye uchumi wako.
May it be light in your economy.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Chukua maji yako sasa.
Take your water now.
Kila mmoja.
Everyone, hold your water and lift them up.
Shika maji yako. Inua juu. Maji yako inua juu.
Lift up your water.
Juu kabisa.
Lift them up.
Baba, nakushukuru kwa maji haya.
Father, I thank for the waters.
Nayaweka wakfu kuwa maji ya upako.
I consecrate them to be anointing water and not normal water anymore.
Sio maji ya kawaida tena. Maji pokea upako wa ishara, wa miujiza, uponyaji, maajabu, upako wa kuharibu kila uganga na uchawi, upako wa kuharibu kila uchawi na uganga, kila ushirikina, kila nguvu za giza zianguke in Jesus name.
Water receive anointing of signs, of miracles, of healing, wonders, anointing of destroying every divination and witchcraft, the anointing to destroy every divination and witchcraft, every sorcery, every power of darkness. May they fall in the name of Jesus.
Kila uchawi kwenye familia uanguke.
Every witchcraft in the family, every destruction in children, all the spirits of destruction, all the spirits of darkness, spirits of curse, the spirits of death, the spirits that causes death, the spirits that causes curse, diseases, death.
Kila uharibifu kwa watoto uanguke. Roho zote za uharibifu ziharibiwe. Roho zote za giza, roho za laana, roho za madeni, roho zinazosababisha madeni, roho zinazosababisha laana, magonjwa, vifo, tunaziteketeza hizo roho kupitia upako huu.
We destroy those spirits through this anointing.
Maji pokea upako kuteketeza kila kazi za giza.
Water receive anointing to destroy every work of darkness.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kunywa kidogo ya maji.
Drink a little bit the water.
Kunywa kidogo, kunywa kidogo. Kunywa kidogo. Oh, shakarabarabara. Popote ulipo, kunywa kidogo. Sasa anza kupita na hayo maji.
Now start passing with that water.
Anza kupita na hayo maji kila eneo la nyumba yako.
Start passing with the water in every area of your house.
Nyunyiza tu kwa mkono wako, nyunyiza kwenye chumba, kwenye vyumba, sebuleni, tangaza na komboa nyumba yangu.
Just sprinkle with your hand in the room, in your room, in your sitting room. Declare, I redeem my house.
Naangusha kile kilichokuwa kinaangusha maisha yangu.
I pull down whichever that was pulling down my life.
Naharibu kilichokuwa kinaharibu maisha yangu.
I destroy whichever that was destroying my life.
Imeandikwa atakayenilaani atalaaniwa.
It is written, whoever will curse me will be cursed.
Nina kilaani kile kilichokuwa kinalaani maisha yangu.
I curse whichever that was cursing my life.
Mpaka nje rusha.
Even outside, go and sprinkle.
Milangoni rusha.
In your doors, sprinkle.
Madirishani rusha.
In your windows, sprinkle.
Achilia upako Tena ikiwezekana, rusha hata kupitia kwenye dirisha nje.
Release anointing. And if it's possible, you can even sprinkle through your window.
Fungua dirisha, rusha maji ya upako nje.
Just throw the anointing water outside.
Rusha juu ya dari.
They sprinkle on top of the roof.
Rusha juu ya nyumba.
Sprinkle on the house.
Achilia upako, achilia upako.
Release anointing, release anointing.
Achilia upako, achilia upako.
Release anointing, release anointing.
Karabasaika.
Katika jina la Yesu.
Rebo kontarabai.
Oh yes, Lord.
Riko sikaya bakata.
In Jesus' name.
Achilia upako.
Release anointing.
Achilia upako.
Release anointing.
Kila mahali ni upako.
Everywhere is anointing.
Kila mahali ni upako.
Everywhere is anointing.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Pokea muujiza.
Receive miracle.
Kila kitu cha giza teketea.
Everything of darkness be destroyed.
Kila uganga teketea.
Every superstition be destroyed.
Kila mazingaombwe teketea.
All the magic be destroyed.
Kila uchawi teketea.
Every divination be destroyed.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mpendwa mtazamaji, bila kuchelewa, rudi kwenye runinga yako, radio yako, au simu unayosikilizia.
Dear viewer, without further ado, go back to your TV or your radio or the place that you're using to listen
Inua juu simu yako.
and lift up your phone.
Baba, nabariki kila simu
Father, I bless every phone which is lifted.
iliyoinuliwa. Na ibariki iwe simu ya baraka.
I bless it to be the phone of blessing and come with good news.
Ilete habari njema. Natamka miujiza ya habari njema ndani ya siku 7.
I declare miracle news in 7 days.
Habari ya kupandishwa vyeo,
The news of being promoted,
habari za kukutana na watu sahihi,
the news of meeting right people, right connection, miracle jobs, a business, a miracle business, and miracle of getting the right person, marriage, the miracles of prosperity,
connection sahihi, miujiza ya kazi, miujiza ya biashara, miujiza ya kupata mtu sahihi, ndoa, miujiza ya mafanikio, miujiza ya kuzidiwa na wateja.
miracles of being overwhelmed with customers.
Simu, pokea upako, uwe simu ya baraka.
Phone receive anointing. Be the phone of blessing.
Amen.
Amen.
Inua juu sasa simu yako unapoenda kumtolea Mungu sadaka
Lift up your phone now as you're going to give your offering or the seed of the gospel or your thanksgiving.
au mbegu yako ya injili au shukrani yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako.
Father, I thank you for your children.
Wanatoa sadaka zao sasa.
They are giving their offering now.
Wanapoinua simu zao, ninabariki kazi zao.
As they are lifting up their phone, I bless their job.
Kila anayepoenda kutolea mtu yoyote, ninaachilia baraka, kibali, upako, mafanikio, nyota zao kung'aa.
Whoever is going to give any person, I release blessing, favor, anointing, prosperity. May the stars shine.
Wanapoenda kutoa sadaka, mbegu ya injili, natamka kuongezeka kwa maisha yao,
As they are going to give their offering, the seed of the gospel, I declare increase in their lives, increase in business, increase in title, increase in promotion, increasing in economy, increasing at work, increasing in business, increasing to customers, increase in prosperity.
kuongezeka kibiashara, kuongezeka kwenye vyeo, kuongezeka promotion kazini, kuongezeka kiuchumi, kuongezeka kwenye kazi, kuongezeka kibiashara, kuongezeka kwa wateja, kuongezeka kwa mafanikio. Pokea baraka kiuchumi In Jesus' name.
Receive blessings in economy. Kwa jina la Yesu.
Sasa bila kuchelewa, anza kutuma.
Now without further ado, start sending.
Tuma kwenye namba hizi ambazo ziko kwenye screen.
Send through these numbers which are on the screen.
Tuma shukrani yako, mbegu yako ya injili, au dhabihu yako, au sadaka yako.
Send your thanksgiving, the seed of the gospel, or your sacrificial offering, or your offering.
Tuma kupitia hizo namba.
Send through those numbers.
Tuma dhabihu yako, mbegu ya injili.
Send your sacrificial offering, the seed of the gospel.
Kwa wale wanaotuma mbegu ya injili, kuna makundi matano
To those who send their seed, we have 5 groups
yanayosimama na injili.
which stand with the gospel.
Ingia nayo kwenye kundi moja wapo, simama na injili inayokufikia kwenye TV na redio.
Enter in one of the group and stand with the gospel that reaches to you through TV and radio.
Usiache kutuma mbegu ya injili.
Do not stop giving the seed of the gospel.
Kuna wale wanasema natuma 50,000.
There are those who are saying sending 50,000.
Tuma. Kundi lingine 30,000, 20,000, 10,000, mpaka kundi 5,000.
Another group 30,000, 20,000, 10,000, up to 5,000.
Ingia kwenye kundi unaloweza.
Enter in a group that you can.
Tuma kwa jina la Yesu.
Send in the name of Jesus.
Pokea baraka, pokea kibali, pokea nuru, pokea kufanikiwa, nyota yako kung'aa, ukainuke na kuangaza.
Receive blessing. Receive favor. Receive light. Receive prosperity. May your star shine. May you arise and shine.
Endelea kutuma, endelea kutuma.
Keep on sending. Keep on sending.
Pokea baraka na kibali cha Mungu.
Receive blessing and the favor of God.
Basi mtangazaji anaanza kutaja hizo namba moja baada ya nyingine.
Now the presenter will begin to mention the number one to the other, and you to send by faith.
Na wewe tuma kwa imani. Karibu, endelea kutuma.
Welcome. Amen.
Mtazamaji na msikilizaji, karibu sana katika namba za matoleo, na moja kwa moja namba ya kwanza ni 0754 32 00 84. Namba ya kwanza ni 0754 32 00 84, na hii ni namba ya Vodacom na jina litakuja Arise and Shine. Lakini pia kwa upande wa namba ya pili ni 0718 32 00 84, 0718 32 00 84, na jina litakuja Boniface Mwamposa. Hii ni Mixx by Yas. Lakini pia kwa upande wa namba nyingine ni 0686 59 30 60, 0686593060. Jina litakuja Boniface Mwamposa. Hii ni namba ya Airtel. Lakini pia namba nyingine ni 0784390053, 0784390053. Jina litakuja Boniface Mwamposa. Hii ni namba ya Airtel. Kwa upande wa namba nyingine ni 0627681786, 0627681786, na jina litakuja Boniface Mwamposa. Hii ni mtandao wa Halotel. Lakini pia kwa upande wa namba nyingine ya lipa namba, hapa kwa upande wa Mixx by Yas lipa namba ni 18 89 92 16, 18 89 92 16. Hii ni Mixx by Yas kwa upande wa lipa namba. Lakini pia kwa upande wa namba nyingine ni lipa namba ya Halotel ambapo unaanza na 23 04 10 86. Lipa namba ya Halotel ni 23 04 10 86, na jina litakuja Boniface Godwin Mwamposa kwa upande wa lipa namba ya Halotel. Lakini pia mtazamaji pamoja na msikilizaji ambaye unaendelea kufuatilia hivi sasa, kwa wewe ambaye upo Kenya kwa sasa unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba zifuatazo. Kwa upande wa Kenya unaanza na alama ya kujumulisha 2547141111186. Jina litakuja Boniface Mwamposa, na hiyo ni kwa upande wa Safaricom. Lakini pia namba nyingine ya Kenya ni alama ya kujumulisha 25 47, lakini unaandika 46777, unaandika 555, alama ya kujumulisha 254 74 6777 555. Jina litakuja Boniface Mwamposa. Hiyo ni kwa upande wa Safaricom. Lakini pia kwa upande wa Msumbiji unaanza na alama ya kujumulisha, unaandika 258 87428851.